Mangungu, Rais wa klabu ya Simba, Bwana Salim Abdallah, try again, jaribu tena, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba, viongozi wengine mbalimbali mliopo, benchi la ufundi na wachezaji wa klabu ya Simba, mashabiki wote mliofika uwanjani leo. Na uwanjani leo kuna Samia na Hafidhi na wenyewe pia washabiki wa Simba. Hebu simameni wakuoneni. Aya, asante, kaeni. Waandishi wa habari, ndugu wana Simba, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba we! Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwa hapa leo kushuhudia kilele cha sherehe za wiki ya Simba, yani Simba Day. Ndugu zangu, mimi pia ni mpenzi wa michezo ndugu zangu. Mimi pia ni mpenzi wa michezo na huwa naangalia pia mpira wa miguu kupitia Azam TV ambayo imetuletea mapinduzi makubwa kwenye sekta hii. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kushukuru uongozi wa klabu ya Simba kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika siku yenu hii adhimu ya tamasha kubwa ambalo huja kabla ya kuanza kwa msimu wa ligi kuu. Nataka niwahakikishie kwamba nimefurahia mwaliko huu, hamjaniboa, nimeingia uwanja umejaa, hamasa ni kubwa. Kwa hiyo Simba oye! Ndugu zangu, natambua kwamba hili ni tamasha lenu la 15 tokea mlipoanzishwa mwaka 2000 au lilipoanzisha tamasha hili mwaka 2009. Ninafarijika sana kuwa sehemu ya shamra shamra hizi, kwani zinatufanya tufurahi na kuburudika pamoja kama taifa lenye upendo, amani na mshikamano, kwa kutuunganisha wazee, vijana na hata watoto wa kike na wa kiume. Nasema haya nikijua kuwa taifa zima na hata watani wenu timu ya Yanga na wengineo watakuwa wanafuatilia kwa makini yanayoendelea hapa. Ndugu
Tutakuandaa DJ wimbo.
zangu wana Simba, kwa dhati
Mama akimaliza na sasa timu ndio tutapiga wimbo wale.
kabisa niwapongeze na kuwashukuru kwa mambo makubwa mlioyafanya katika wiki yenu ambayo yamegusa maisha ya jamii yetu. Nimefahamishwa na mengine kujionea mwenyewe mambo kadhaa yaliyofanyika ambayo yamenitia moyo sana. Mambo hayo ni pamoja na wanachama kusambaza upendo makundi mbalimbali yakiwemo ya watoto yatima, kutoa vifaa vya kufanyia usafi katika mikoa tofauti, kuchangia damu salama kwa ajili ya wahitaji, kujenga wodi ya mama na watoto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, pamoja na kutangaza utalii wa Tanzania kwa kupeleka kibegi.
Mimi nikimaliza tukuongea na
Simba oye! Kibegi kilichopelekwa juu ya mlima wa Kilimanjaro kwa kweli kimeitangaza Tanzania. Mambo haya yanaonyesha ni jinsi gani michezo inaweza kuleta amani, utulivu na kuchangia maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kibegi kile kwa mfano ni ubunifu ambao haujapata kutokea na juhudi za wazi za kuunga mkono Filamu yangu ya Royal Tour. Simba oye! Hii inathibitisha kuwa ndani ya michezo kuna ajira au kuna ajira pia. Ila swali langu ni kwamba kile kibegi kimebaki kule au kiliteremshwa? Kama kimebaki kule, tuandae timu ya kwenda kukishusha ili tutengeneze fedha nyingine na ajira nyingine. Ndugu wana Simba, ndugu wana Simba, awali nilitembezwa katika eneo mahsusi uwanjani hapa ambapo nimeona historia yenu, vikombe mlivyoshinda na masuala mengine mengine muhimu. Nyote kwa pamoja, viongozi, wanachama na washabiki wa klabu ya Simba, mnastahili kujivunia mafanikio makubwa ambayo klabu yenu imepata katika mashindano mbalimbali nchini na kimataifa pia. Sote tumeshuhudia rekodi kubwa mlizoweka ambazo zimeliletea taifa letu heshima. Kwa mfano, katika msimu uliomalizika wa Ligi ya Mabingwa Afrika mlifanikiwa kufika robo fainali. Aidha, kumbukumbu zinatuonesha kuwa mwaka 1974 mlifika nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na mwaka 1993 Simba oye! Mwaka 93 mlifanikiwa kucheza hatua ya fainali ya ligi hiyo. Hii ni historia nzuri kwa taifa letu inayoonyesha kweli tunaweza tukijitahidi. Nikuombeni kuwa msichoke kuendelea na moyo wa kuisaidia jamii na pia kuusaka ushindi katika ngazi za kimataifa. Na hapa nitumie nafasi hii kutoa pongezi mahsusi kwa viongozi na wafadhili Mo Dewji na wengine wote wa timu ya Simba kwa mchango wenu katika uwekezaji kwenye klabu hii. Mmechangia kuifanya Simba kutambulika kuwa ni moja ya timu bora barani Afrika. Ndugu wana Simba, wana michezo na Watanzania wote, nataka nichukue fursa hii kuzipongeza timu zetu zote ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Ni juzi tu timu yetu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 18 Kilimanjaro Queens imechukua ubingwa wa CECAFA baada ya kuifunga Uganda 1-0. Hongereni sana sana Malkia wa Kilimanjaro. Timu nyingine zilizotuletea sifa ni pamoja na timu ya taifa ya walemavu Tembo Warriors na timu ya taifa ya wasichana Serengeti Girls ambazo zimefikia robo fainali katika mashindano ya makombe ya dunia. Lakini pia watani wenu timu ya Yanga ambayo mbali ya ushindi katika mechi za huko nyuma, mwaka huu nayo iliweka rekodi ya kufikia fainali ya kombe la shirikisho la CAF Confederation Cup. Na pia niliweza kuwashuhudia wakati wa sherehe za uhuru wa Malawi wakicheza na timu ya Nyasa Big Bullets. Nazipongeza timu zetu zote hizi kwa kulinyanyua jina la Tanzania. Na nizidi kusisitiza kuwa katika mashindano ya kimataifa tunapaswa sote kuwa wamoja na tusihasimiane. Hivyo basi, wakati tukielekea mashindano yajayo ya ndani na kimataifa na ambayo mara nyingi yatashirikisha timu za Azam na Singida, mara hii yatashirikisha timu za Azam na Singida Fountain Gate, niwatakie nyote maandalizi mema na ushindi mnono. Ahadi yangu ya kununua magoli kwa watakaofanya vizuri ipo pale pale. Nendeni mkatuletee ushindi. Simba oye!
Tena kwamba ahadi yangu ya kununua magoli iko pale pale. Timu za Tanzania zikacheze zituletee ushindi. Ndugu wana michezo na wananchi, serikali itaendelea kuunga mkono na kuweka kipaumbele kwenye sekta ya michezo kwa kuwa michezo inamgusa kila mwananchi kwa namna moja au nyingine. Sote tunaelewa kuwa michezo ni nguvu shawishi katika jamii ambayo inaleta burudani, ajira na kuchochea amani na utulivu. Kwa hivyo, upo umuhimu mkubwa wa kuwekeza katika sekta hii ili kuchochea uchumi na kujenga mshikamano. Na hapa nataka niseme wito wangu tena kwa sekta binafsi kuwekeza katika michezo. Serikali imeandaa mazingira yote sekta binafsi iweze kufanya biashara, na kwa hiyo tuwaombe faida inayopatikana, baadhi ya faida iwekezwe kwenye michezo ili kukuza jina la taifa letu. Serikali kwa upande wake tumechukua hatua kadhaa za kufanya michezo iweze kufanyika katika mazingira mazuri. Tungeomba sana kuungwa mkono na sekta binafsi. Ndugu amani mchezo na wananchi, kama mlivyosikia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na nchi jirani za Kenya na Uganda tumedhamiria kuwa wenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu kwa bara la Afrika AFCON 2027. Tayari tumepeleka maombi yetu CAF tukisubiri ridhaa yao ili tujipange vyema zaidi. Lakini naambiwa ukaguzi waliofanya mpaka sasa umeenda vizuri. Sasa nia ya kuwa wenyeji wa AFCON 27 tunayo na uwezo tunao. Watanzania tujitayarishe. Nitoe wito kwa Watanzania na kwa wadau wa michezo kuendelea kutunga mkono na vile vile kuwaasa mashabiki wetu kutunza miundombinu yetu, kwani hicho ni kigezo kimoja kikubwa cha kushinda nafasi ya kuwa mwenyeji wa mashindano hayo. Tutunze miundombinu ya viwanja vyetu. Nafurahi kuwajulisha kuwa ili kukidhi vigezo vya shirikisho la soka barani Afrika, tunakusudia kujenga viwanja vipya viwili pale Arusha kitakachochukua watu 30,000 na pale Dodoma kitakachochukua watu 30,000. Kazi za ujenzi, pirika za kutafuta mjenzi kwa viwanja vingine tayari zimeanza. Ndugu wana Simba na Watanzania, najua leo mnayo shauku ya kuwaona wachezaji wenu wapya wakicheza. Nimesikia baadhi yao kama Luis Miquissone yule namba 6, lakini pia Che Malone, na bila kuwasahau wachezaji wetu wengine kina Kapombe, Boko, Phiri, Inonga, Manula, Baleke, Saidu na Chama, ambao najua mnawasubiri waingie uwanjani ili waoneshe uwezo wao. Sasa kwa ajili hiyo na kwa baada ya kusema hayo, nirudie kukushukuruni sana wana Simba kwa kunialika na kwa kunisikiliza hapa, na niwatakie kila laheri katika mchezo huu dhidi ya timu ya Dynamos FC, mchezo ambao tutaushuhudia hivi punde. Nami niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki timu ya Simba na Mungu abariki wana Simba wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.